Mimi nimeibiwa mume wangu, lakini sasa aliyeniibia mume, mimi niko kwenye dua na aliyeniibia yuko kwenye dua. Simu ya jana hiyo mlisikia, mliosikia redio mlisikia? Kwa hiyo hao watu wote wako hapa, yaani aliyeiba yupo na aliyeibiwa yupo. Sasa kanuni ya Mwenyezi Mungu ni ngumu sana. Kanuni ni ngumu sana. Kama wewe uliyeibiwa ni mume wako wa ndoa na wewe umesoma dua, Mwenyezi Mungu akurudishie mume wako, yule aliyeiba anaanza.